Karibu sana MAI TV. Unamwona huyo kaka anaingia hapo. Huyo kaka inasemekana amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vitendo vya kihalifu ya wanaingia wanaiba kwenye maduka ambayo frame zake ni za vioo. Inasemekana wao wanavizia muda ule ambao mlinzi tayari ameshaondoka. Ukiangalia saa hapo ni saa 1:47. Hata pia anakuwa muuza duka au mwenye duka bado hajaingia. Kwa hiyo kile kipindi cha katikati pale wao wanaingia eneo la nje, wanasogea mlangoni, wanakuwa na vifaa vyao ambavyo kwa mlango wa kioo wakiingiza tu mlango wa kioo wenyewe unafunguka. Sasa tukio hili limetokea maeneo ya Mikocheni kwa Warioba, na unaambiwa sio tukio la kwanza. Kuna maduka kadhaa tayari wameshaibiwa kwa staili hii hii, na muibaji anakuwa na bonge la begi. Yaani hilo begi ukiliona mpaka wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza namna gani hapa anapanda mtu mundani au inakuwaje? Lakini kumbe begi hilo linaenda kutiwa vitu vya dukani vyote karibu. Na kwa jinsi inavyosemekana ni wezi ambao wako makini sana. Muda wanaovizia ni muda wa katikati. Angalia mida hiyo. Mida hiyo kwa kweli kunakuwa na ukimya. Kila mtu anakuwa kwenye mishemishe zake za kuwahi maofisini. Wakati naendelea kukuambia mkasa huu, kuna habari zinasemwa kwamba kijana huyu unayemuona hapo anatafutwa kwa kosa la kuingia kwenye duka. Mwangalia hapo ana testi. Amerudi na kifaa chake, anafungua vizuri. Angalia, anaingia ndani. Jamani, anayemfahamu huyu kijana? Yes, hapo anajizuga kidogo kama anaongea na simu, ila ni kwamba kile kifaa alichokuja nacho kwa mara ya kwanza kimegoma. Utamwangalia vizuri. Amerudi kwa mara nyingine tena. Yes. Na kifaa chake anasukumiza sukumiza hapo. Yes. Jamani, ameingia. Akiingia kama hivyo, kinachofanyika akitokea mmiliki wa duka, jamani, jamani, inasikitisha sana. Kinachofanyika hapo ni duka linaibwa humo ndani, huyo mwenye duka ni anaibiwa mpaka anaibiwa tena. Anyway, tuwasikilize wenyewe. Mimi ni chawa namba 1 wa mama Mai.
Yaani Damai, ili tukio limetokea jana saa 1 asubuhi, na kwa huku Mikocheni kwetu tuko Mikocheni Chama pa ambao ni Mikocheni TANESCO. Kwa mwenyekiti wa mtaa huu anasema kwamba hili tukio ni la tatu kwa kuibiwa asubuhi. Unaona, kuna mmoja alivamia hivyo hivyo pale pale Shoppers darajani pale, aliingiliwa hivyo hivyo, lakini bahati nzuri kuna mlinzi wa pembeni alikuwa hajaondoka. Kwa yule mlinzi akawa amesanuka na akapiga simu. Unaona? Kwa hiyo sisi mlinzi wetu alikuwa ameshaondoka, ameondoka saa 12. Mlinzi alivyoondoka, kwa hiyo huyu alivyokuja, alikuja saa 1:26 ndo ameonekana ametoka ng'ambo ya pili, amekuja saidi ya maduka huku ndo kaonekana akaja. Unaona? Na ni mtu ambaye tayari itakuwa kashafanya survey eneo hili. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba muda fulani walinzi hawapo. Kwa hiyo alivyokuja saa 1:26 alipita akaenda upande wa Sokabeti, akaenda huko akarudi. Baadaye kurudi ndo hii CCTV kamera ya duka la pili ikamnasa kwa pale nje, ambayo ndo ile ya kwanza niliokutumia ambayo imeandika saa 1:46 ndo akaa amekaa pale. Kwa hiyo kukaa kwake pale ni ana target kwamba kuna mtu ananiona. Kama ulivyomuona ameinuka huyo mdogo mdogo, akaja akashika mlango pap, kaupimia kwanza huu mlango na umudu, akaenda. Kwenda kurudi, akarudi na kinani cha kwanza, sijui ni kibisibisi, I think kitakuwa kilikuwa kinene, kikagoma, akaondoka, akarudi tena, alirudi na kile kingine kirefu afu chekundu, kile ndo kikamsaidia kufungua. Kwa hiyo wanacheza hivyo, na hapo tunaambiwa ni tukio la tatu linatokea. No. Kwa hiyo alivyoingia huku dukani, si katuchukulia mashati, kachukua pea 9 za viatu, kachukua pea 4 za pochi, kachukua vipochi vingine vile vidogo vidogo, kachukua saa zote, kwa kuna saa 7, kachukua kwa kuna 30,000 amechukua.
Kachukua suti, yani kachukua raba, yani sasa yani inaumiza. Kwa mfano akafanya kwenye maduka mawili matatu manne, kidogo kidogo hivyo tayari anajifungulia duka lake, si wengine huku tunapata hasara. Yani mi naomba tu mnisaidie kusambaza huyo mtu, kama kuna mtu anamjua tu amtaje, hata atiwe mbaroni kwa kweli.